Sababu pasta wengi wana zaidi ya miaka 58. Tuelekee katika kaunti ya Busia. Wenyeji wa mji wa Busia nao wametoa hisia zao, haswa wafanyabiashara ambao wanashiriki biashara ya mitumba. Wanasema rais kufungulia ni sawa, lakini bidhaa hiyo imepotea zaidi. Nao wahudumu wa matatu, haswa magari kutoka Busia kuelekea miji ya kule nje, Mombasa na Busia na Nairobi kunradhi, nao wametishia kuongeza nauli kwa sababu masharti mengi, itabidi wabebe abiria wachache ili kuzingatia sheria za kudhibiti maradhi ya korona.
Kulingana na James Mbugua na Douglas Nyaruati, wafanyabiashara wa mitumba na malimali mjini Busia wamepongeza hatua ya Rais Uhuru Kenyatta, japo wanalalamikia hali ya ukosefu wa bidhaa hizo jijini Nairobi kufuatia kufungwa kwa bandari jijini Mombasa, mbali na kutoa wito kwa serikali kudhibiti bei ya nauli.
Nafanya biashara ya mtumba. Tumesikia vizuri wakati rais ametufungulia kuingia Nairobi, imekuwa ni rahisi sahii kupata kuingia Nairobi na kupata mzigo. Lakini shida yenye tuko naye ni kwamba mizigo bado haipatikani hata mpaka kwa ajili walifunga pote, hakuna importation yoyote inafanyika. Mara ya kwanza tulikuwa tunanunua mzigo, inategemea, kulikuwa na mizigo ya shilingi 11,000, na hiyo mizigo 11,000 kwa sasa tunanunua 15,500. Kulikuwa na mizigo 12,000 ambayo imepanda sasa ni 18,500, na kulikuwa na mizigo 15,000 ambayo sasa imefika 22,500. Na kwa hiyo hujaweka fare ndani. Wakati walikuwa wameweka lockdown Nairobi, tulikuwa tunatumia kwa kila bel moja tulikuwa tunalipa 800 from Nairobi. Lakini kwa sasa tutapata nafuu, manake tutajua itarudi bei ya kawaida. Tulikuwa tunabeba na bei ya kawaida ni 150.
Tungeshauri rais na minister wa transport waingililie kati kwa hizi magari za transport, wasipandishe bei juu, maana pengine wanaweza taka kulipisha hii muda wenye hawajakuwa wakifanya kazi. Tulikuwa naomba tu bei ikuwe kawaida ili tusiumie, na pia wale wananunua bidhaa kutoka kwetu pia wasiumie.
Kwa upande wake Joseph Owuor, James Oduor na Moses Oteba, madereva wa magari za shuttle za kusafirisha abiria hadi jijini Nairobi, wamesema kuwa wako tayari kuzingatia masharti yanayowekwa na serikali ili kurejea katika biashara hiyo.
Tuko tayari kufata hiyo sheria, sababu ili tuokoe maisha yetu lazima tufate yale watasema na serikali.
Sisi kama madereva tutafuata masharti kulingana na SACCO. Unajua tuko chini ya SACCO na kila SACCO ina sheria zake. Sasa zile guidelines SACCO itatupa sisi tutafuata, na kila SACCO iko na bei yake. Sasa kila SACCO itaweka price kulingana na vile distance ya safari. Huko kuna ugonjwa mwingi, sasa wa make sure wale watu wanatoka Nairobi wako safe.
Sisi tunangojea ofisi yetu ituambie, sababu tuliambiwa bado kwa saa hizi hatuwezi enda Nairobi sababu hawajatimiza hizo nini president alikuwa amesema ndio tuanze kwenda Nairobi.
Aidha, wamefichua kuwa huenda akalazimika kuongeza bei ya nauli kwa wateja kutokana na gharama ya masharti mapya.
Enyewe hizo sheria kwa saizi tangu jana rais aongee ni ngumu kwa sisi wafanyabiashara wa matatu, ni ngumu sana, but tunaongoja the way forward kutoka kwa offices zetu, main offices zituambie cha kufanya. Hapo awali tulikuwa tunalipisha shilingi 1,200 kutoka Busia mpaka Nairobi, na hiyo ilikuwa watu 11 kwa gari, but sasa kwa sasa hivi tumeambiwa tu reduce watu mpaka watu 7. Sasa hii itabidi tuongeze na nauli mpaka shilingi 1,500 ama 1,700 hapo kutoka Busia mpaka Nairobi.
Hapo nyumaye tulikuwa tukilipa 1,000 kutoka hapa Busia mpaka Nairobi, lakini kwa hivi sasa sababu hatutabeba watu, gari kama imejaa, itabidi bei ipande kidogo.
Kuhusu hatua ya rais kuamrisha kufunguliwa kwa sehemu za ibada baada ya siku 21 zijazo, katibu wa muungano wa viongozi wa kidini mjini Busia Stephen Osembe ametaja masharti yaliyowekwa kuwa magumu zaidi, huku akitoa wito kwa kamati husika kufanyia marekebisho.
Masharti ambayo yamewekwa na Interfaith Council ni ngumu sana, kwa sababu wachungaji wengi wao na maaskofu ni watu ambao miaka yao ama umri zao zimepita miaka 58. Ukiangalia vizuri kwamba hawa watu age group hiyo yenye ambao hawaruhusiwi makanisani ama katika yale maeneo ya ibada, bado wanaruhusiwa, wanatembea hapa nje.
Wanaenda masokoni, wanatumia magari. So why is it ya kwamba katika zile sehemu za ibada ndio hawa watu hawaruhusiwi? Tukiangalia saa hizi kuna shida ya watoto wadogo kupata mimba. Kwa hivyo hata tukiwaacha manyumbani bado ni shida tu. Sasa sisi kama wachungaji tunaona ya kwamba hapo kuna shida kidogo ambaye haikutatuliwa vizuri, especially on age factor. Walisema kwamba ibada inachukua 1 hour. 1 hour tuliona ya kwamba hiyo ni muda mfupi sana. Huku nje watu wanakaa masokoni kwa masaa hata masaa 8. Hatujui ni kwa nini wameweka sheria kama hizo.
Wakati huo huo, baadhi ya wenyeji wa kaunti ya Busia wamekosoa hatua ya rais kuruhusu watu kutoka jijini Nairobi na Mombasa kuelekea mashambani kuwa huenda ikaongeza idadi ya maambukizi ya virusi vya korona mashinani.
Kwa upande wangu, hiyo mambo ya kuruhusu watu kutoka Nairobi, hizo kaunti zenye bado zilikuwa na lockdown, kwetu at least sioni kama ni afueni, kwa sababu hao watu wakikuja mashinani wanakuja kusambaza hiyo ugonjwa. Alafu tena kwa upande mwingine, most of the time hawawezi, wanapokuja wanakuja huku mashinani. Mashinani kuna wazee wengi, na sasa kuna wale wengine at least hata watafuata hiyo masharti ya kupimwa, alafu wanafika tu immediately. Sasa wakifika immediately, sio yatakuwa tu wanasambaza ugonjwa.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Anaitwa Robert Malala, asante kwa taarifa hiyo. Tuelekea katika kaunti ya Vihiga, mtazamaji.